Nimesponsor hoja mbili, nimeleta mswada moja, na tena ukumbuke mimi niko kwa kamati mbili ya bungeni. Moja mimi niko vice chair ni administration national security. Ingine niko kwa bajeti, niko kwa tume la bajeti kama memba. Na hayo yote lazima utekeleze pia.
Sawa sawa. Wacha tuingie katika hiyo siasa.
Sauti sisi.
Wacha tuingie katika hiyo siasa ambayo unaizungumzia, na bila shaka utakubaliana na mimi kwamba hapo awali ulikuwa na urafiki mkubwa sana na naibu rais William Ruto. Nini kilibadilika? Mambo yalibadilikia wapi?
Hamna hali yale yamebadilika. Kwanza unajua urafiki, ukisema urafiki sielewi urafiki unamaanisha nini, lakini nimechaguliwa na watu ya Wajir kukuja kuwawakilisha hawa bungeni. Na pia ujue mimi ni mtu mkubwa, nina fikra yangu ama kuna vile mimi naona vile mambo ya kwenda. Na tena ukumbuke kwamba mimi niko kwa chama ile imenileta bungeni, na kuna zile vitu chama yanaamini na kuna yale haikubali ama kuna yale haitaki. Mimi kama mwenye chama wa Jubilee kuna mambo mingi haikuwa inaenda vizuri. Na mimi na juzi nilisema kwa bungeni, mimi sina personal ubinafsi ama sina yale mabaya na Mheshimiwa Deputy President, lakini kuna yale mabaya huwa yeye anafanya, lakini sisi kama wenye chama tulikataa kumsikiza. Mahali tuliachana ni mahali alianza kumkosea heshima Mheshimiwa Rais mkubwa wake. Nakumbuka Mheshimiwa Rais ni party leader wa chama ile imenileta bungeni. Kwa hivyo mimi mahali nimetoka kama vile nimelelewa, nimefunzwa kuheshimu wakubwa wangu na nimefunzwa kuheshimu serikali iliyotawala ama inayotawala hiyo wakati. Kwa hivyo kuna zile mafikra yale yeye anafanya ama zile matendo zake yamekataa. Mimi nimekataa kusikizana na yeye ama kumsikiza, kumfuata, maanake zile alikuwa anafanya ukisikiza utapotea wa waanze kuumizana.
Umetoa madai mazito ya unyakuzi wa ardhi dhidi ya naibu rais William Ruto. Ni mambo ambayo hatuwezi tukayazungumza sana madai yenyewe kwa sababu William Ruto hayuko hapa nasi kujitetea, na hapa si bunge, manake hakuna hizo privileges ambazo mnazo kule bunge. Lakini kuna taasisi nyingi muhimu ambazo zimewekwa kwa ajili ya kushughulikia kesi kama hizo. Kwa nini haukupeleka ushahidi huo katika taasisi zinazohusika? Tunajua katika kitengo cha DCI kuna land fraud, kitengo cha land fraud. Mbona hukupeleka huko ukaamua kuleta bungeni? Au ni siasa tu?
Swali kwanza, nikukumbushe yaliyofanyika bungeni. Mimi kwanza sina interest yoyote ya kuzunguka na madocuments kupeleka kwenye mataasisi yana stahili kufanya kazi zake. Hao wenyewe wanachukua mishahara, wanawajua kazi zao ni nini. Lakini ukikumbuka kwamba Jumanne mrengo wake ndio walileta petition bungeni. Na wakati wameleta petition kwa niaba ya wakazi wa Kwale, walifanya jambo ilisikitisha sisi wote. Hiyo petition haikukuwa na nia nzuri. Wale wabunge wa mrengo yake walitumia ile nafasi kutukanana, kuongea mambo machafu, madai yale hata hawezi dhibitisha ama haina ile ushahidi. Ndio mimi ukikumbuka nimesimama, maanake walianza kuongea, wakaanza kutaja ma leaders, wakaanza kuongea juu ya mafamilia ya watu. Hiyo ndio ilinisababisha mimi kusimama na kumwambia mwenyekiti, spika, kwamba usikubali nafasi ya bunge itumiwe vibaya na watu wako na ubinafsi na wanataka kuchapa siasa ya chafu. Usikubali kwamba watu wasimame wakuje waongee juu ya mafamilia hawako hapa na hawezi kujidefend kwenye bunge. Hiyo ndio ilisababisha kwanza mimi kusimama. Wakati nilisimama mimi nilikuwa nafikiri mheshimiwa mwenyekiti atasimama aseme kwamba hamuna ruhusa ya kukuja kuongea juu ya familia ambayo hawako hapa na hawezi kujitetea bungeni. Hakufanya hivyo, aliwacha tu wale waongee watukanane. Na wakati wametukanana, ujue ile ni siasa, sisi ni wanasiasa pia, na hakuna mtu akona ruksa ya kutukana mtu mwingine na wewe pia unaanza kumpigia ule makofi.
Unachosema mheshimiwa,
Mimi ndo nikasimama, ukiniruhusu, mimi ndo nikasimama.
Ndio, endelea.
Kwa hivyo nikasema mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti kwamba hatuwezi tukakubali madai haya na hatuwezi kubali wabunge hawa wakichafua ama wakigonganisha Wakenya kwa binafsi yao. Ndio nikasema hata hawa presidential candidate wao wa Kenya Kwanza, yeye mwenyewe amenyakua ardhi. Hivyo ndio ilitokea.
Na hata hatuwezi.
Kwa hivyo sio jambo mimi nimeanza.